What do you mean? Si ndio hii zawadi nimekuletea?
So umekaa umeangalia sina behind. Hii behind yangu yote kubwa yenye inaona mpaka future, mpaka past participle, backward, forever. Umeona uniletee kitu niongeza. Kuna gari kubwa unakula mahali.
Ah, wacheni bwana.
Kuna gari kubwa una nini mahali.
Wacha bwana.
Hii si vitu ya Liverpool sitaki wewe.
Sasa ni nini unataka Valentine? Unataka uletewe nini Valentine?
Hata huwezi fikiria tu uniletee kagari hata kama ni kadudu.
Mimi nikuletea kagari kama nani?
So okay, so unaniletea hii kitu nifanyie nini?
Juu ya nini? Hii ndio unafaa ukae vizuri for me. You have to look good for me.
So saa hizi nakaa road accident ama nakaa nini?
Worse than that. Nikikuletea hii kitu nikalie vizuri.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Fanya maneno yako.
Last week hapa uliona wanawake wanasema wanataka mwili inakaa vizuri. Ndio hii nimekuletea ukae vizuri, shida iko wapi?
So hii yangu imesikana kama pigichi.
Mwanaume mzima niamuke sasa niende kwa mnauza ache gari? Ehe, hii paso mnauza pesa ngapi?
Stop being stingy.
Milioni 1 ninunue gari juu ya Valentine.
Wacha kukua stingy, wacha kuwa stingy. So unataka nikae vizuri, ukitaka mtu yako akae vizuri, hii ni ugaidi gani?
Ah, we mumenisoea watu wa kwenyu mumenisoea.
So you are body shaming me.
No, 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 no. It's not for the same.
I am your bastard and you are body shaming me.
No, ni kukuletea ile kitu sisi tunaona befits Valentine.
Ah, we wachuka bwana, wachuka, wachuka kabisa, wachuka.
Eh? Si kukucha hapa you are the erroneous kusema tunataka gari. Nani kama nani? Eh? Wacha bwana.
Jaribu pasi uninunulie hata washing machine pasi.
Ai, mimi sasa.
Eh, kwani kuna shida? Jaribu.
Kwani uko na pati gani ache?
Wacha kukua stingy.
Uko na pati gani ache?
Wanaume wa Kisii mko stingy sana.
Wewe uko na pati gani ati ukuche ati nikununulie gari?
Kwenda kabisa.
Gari unafikiria gari ni kitu mtu anakucha tu hivi na unastukia umenunulia gari.
Ah. Wanaume wananunuliana mandege hapa nje.
Haya,
Wanaume wa gani?
Magaidi wengine
haya, haya.
Ai, wacheni bwana.
wananunuliana mandege hapa nje.
Haya jamani, kila haya haya sawa.
Ah, swali.
Mmefika kwa jaji, hakimu, hujaji mwenyewe.
Sasa huko ndani.
Kabla uchachi uendelee, I beg your pardon bwana Chachi.
Ehe. Naam.
Hii ni sawati si sawati?
Hiyo si ni zawadi?
Alafu
Ngoja, ngoja chachi.
Mimi kama jaji mwanaume naipitisha kama zawadi.
exactly.
Alafu sasa wewe chachi mwanaume umeona nikiwalk inside.
Nimekuona.
Umeona my backward forever.
Nimeiona.
Inafika wapi? Niko Kencom, niko ambassador.
Saizi yake ile.
Ah, naongeza ya nini?
Mimi nataka ndogo. Mimi nataka ndogo.
Wacha nimlete jaji mwanamke, maana mi jaji mwanaume nitambua napendelea upendo upande mmoja.
Ah.
Jamani, karibu kwenye gumzo, lakini siko peke yangu. Eldoret kunani kule, pacha wangu kanikimbia, lakini kesi yanishinda. Wasemaje?
Jamani, nimefika huku Eldoret, nasikia kwamba wana Eldoret wako na mahaba, wako na mapenzi Lofty, huku si wanariadha peke yake. Na hivi sasa kama unavyoniona, nimejishaua tu kwenye hoteli ya Eka Hotel Eldoret. Wapo ndo wanasema mpango mzima wa mapenzi unatokea hapa Lofty. Sasa hii leo nitakuwa nakutana na majamaa fulani ambao wameniambia, Frida, pia sisi tunataka kuzungumza kuhusiana na hili swala zima la Valentino.
Ehe.
Wanasema kwamba mapenzi ni ya wawili, cha mtima cha moyo, mapenzi ni kujishaua. Lakini mwanaume anasema jamani, Frida, mkono wa mapenzi wetu ndio umekuwa ukitoa pesa, huyu mwanamke amekuwa akipokea, lakini mkono mtupu haulambwi.
Naam.
Lofty, sijui nizungumze nao sasa ama nitakuwa nazungumza nao baadaye
Nitakuwa naja kwako katika muda usio mrefu Frida, manake umesema mwenyewe, wasemavyo Waswahili, mapenzi kupetipeti nilishe kama biskuti, ukinipa ntaramba ukwaju nkurambishana.
kabisa.
Ndio maana studioni siko peke yangu jamani, tuko na Kazo Ndundi pale. Mshauri wa ndoa anipa tabasamu la jino la pembeni. Alafu karibu huyu ambaye amekuja kwa majaji na mahakimu, Jaji Lofty na Jaji Frida, anaitwa Victor Nyata. Utaacha mambo yako yakileta vigodoro kama zawadi wewe pia usiangushe wanaume bwana siku ya Valentino.
Mimi niko hapa kuwatetea.
Kuwatetea kina nani?
Yeah. Wanaume wote Kenya mzima walinipigia kura niwatetee na kasi yangu inaanza Valentine.
Ehe. Na shikilia hapo hapo. Vile vile karibu naye ni Gloria Mora. Unajiita kienyeji.
Kienyeji Nyaboke mwenyewe, kienyeji.
Wewe mwenyewe pia unapeana zawadi, lakini si eti wewe unapatiwa.
Zawadi lazima nipeane na lazima nipewe. Vile umesema mkono mtupu ilambwi, lazima tu alambe na nilambe.
Uwe. Tutaona nani atarambwa leo. Alafu vile vile tuko na Evelyn Wairimu, ukipenda mwite Luna. Huyu anasema mimi kama zawadi si gari kwenda juu, kaa nayo, maua yatamnyaukia nani jameni? Karibu sana Evelyn, eh?
Asante.
Ili tupate msingi wa mada yetu ya gumzo la Sato siku ya leo, twakuuliza swali mtandaoni. Je, ili wanaume wahisi kupendwa wanafaa kufanyiwa nini na wanawake msimu huu wa Valentine? Ili wanaume wahisi kupendwa wanafaa kufanywa nini msemo huu wa Valentino, ukipenda Valentine? Historia wanaijua, wanaijua walivyofanyana, wengine wakafariki. Leo hii akina Lofty wanasemekana wapeane maua, magari, mashamba. Nashangaa mimi, lakini kuna wanakwenda hata katika kufanyana mambo kama haya. Hebu tazama hii video alafu tuingie kwenye mdahalo wa mahakama yetu siku ya leo.
Na wewe hadi mwisho nitakutengeza wewe mtu wewe. Wajui. Unasikiaje baby? Hapo. Hapo vizuri eh? Mademu. Jifunze kutengeza uume wenu. Msikubali uende kule salon. Washikashikwa sijui nini baby, mimi nitakutengeza, nitakukanda. Baby wangu. Acha nikakusugue baby. Do you like it baby?
Safi kabisa jamani, ndo hayo mambo. Nataka tuanze na Luna. Luna, Gloria anajiita kienyeji, wewe sijui tukuiteje? Unaonaje ile video? Yule ni mwanamuziki Nika the Queen anamsugua mumewe, anasema haya ndo mapenzi, tufanye vile, mnafaa kufanya vile, mtufanyie vile. Ama kauli yako ni ipi Luna?
Kwa kweli mi naona ni vizuri, amfanya vizuri sana. Hiyo inatakikana sisi wote kama wanawake tuwatunze wanaume wetu. Yeah, kwa hivyo kwa hiyo video naona ako sawa.
Ako sawa.
Kabisa.
Ehe. Gloria kienyeji wetu, unaonaje yale mambo?
Hiyo mambo iko sawa kabisa, manake sasa unajua pale nyinyi magaidi mkienda mkianza kunyolewa nyolewa sijui manywele mnafanya fanya nini zile hatupendi. So sisi kama wanawake kweli tunafaa kwa mimi kama mimi naweza fanya hivyo mgaidi wangu, lakini siwezi taka kubali aende kushuka shuka huko kwenye hizo hivi vijisaluni.
Sasa mnafanya vile kwa sababu ya mapenzi ama sababu ya wivu?
Mimi nafanya kwa sababu ya mapenzi na wivu pia, kawivu kako. Kwa sababu kwa nini sasa mtu wangu, lakini unajua tuko na wivu kama mwanamume, iwe mwanamume iwe mwanamke, tuko na wivu sisi wote kwa mtu wako.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo sasa mi lazima nijitahidi pia nijue vile wanasuguliwa huko, nikuje nisugue wangu.
Umsugue gaidi wako.
Nisugue gaidi wangu.
Aha. Nyata wasemaje yale mambo?
Naam. Mimi nimefurahi sana kuona video hiyo, na kama mko na namba ya huyo msichana ningependa kumtunza. Manake amefanya pale hatuzwi, anateswa.
Manake hatunzwi pale, anateswa.
Lakini wafanya jambo zuri lile, na hivi ndivyo inapaswa kuwa.
Naam.
Hii miguu wanawake wameiwachilia na kuambia kakangu imeparara.
Imeparara.
Hatuwezi vaa surupwenya, hatuwezi vaa suruali, manake miguu imeparara, miguu inakaa si miguu ya wanaume.
Kazo anakuangalia miguu yako.
Naam, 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 naam. Kwa hivyo wanawake wanafaa, hizi ndizo vitu tunataka, na pia waturuhusu tuende vinyozi.
Wawasugue.
Kama kuna kitu wasiguze, ni safari yetu ya kinyozi. Kuna mikono pale inatukanda hapa kwa mabega, hatuwezi ipata pale nyumbani. Waturuhusu
Unajaribu kuongea nini kuhusu kienyeji ambao wanajitolea kufanya haya yote?
kienyeji wawe, lakini unajua huwezi kula kienyeji kila siku, lazima ukuwe na wewe wanipata.
Broiler. Kazo wasemaje kauli za hawa na ulichokiona kwenye video?
Mtunze mumeo, mumeo akupende.
Ehe.
Hiyo ni kauli mpaka kwa Biblia.
Naam.
Na miguu ya wanaume haiparari kwa sababu huwa mnaoga na mnajipaka mafuta. Tuseme miguu huganda, lakini sio kuparara babu.
Kuna ambao huparara. Ni vile tu tumevaa suruali ndefu lakini tukitoa.
Kutojipaka mafuta, kutojipaka mafuta babu, ndo mguu utaparara.
Naam.
Lakini kukandwa kule ni kwa kuganda mishipa.
Yule ni sabuni pale anamsugua na shaza lile.
Ehe, si ndo nakwambia amlegeza mishipa. Lakini mambo yale ni umfanyie mumeo mwenyewe, sio akafanyiwe na mtu.
Naam.
Kwa sababu mimi vile ninavyojua na haswa udogo tuliolelewa sisi, nyanyangu alikuwa akitukanda na mafuta ya mbono, sijui mbono aitwaje, sijui nitasema.
Mti fulani ule si ujue jina lakini mbono najua mbono.
Sasa alikuwa akituosha, halafu unakandwa huu mwili na mafuta ya mbono, halafu anakuja na kukitisha wapi?
Naam.
Kwa kiuno, unaona?
Ati ni nyanyako huyo?
Ehe, alafu anakata uzi, alikuwa na kijiuzi anakifunga vinini, akiweka kwa kiuno ili kiuno kikate kwenda juu, nini, kiuno chini na ni mwili wako juu.
Ehe.
Yaani unakatwa maungo na viungo tu vya nyanya na mafuta ya mbono. Lakini siku hizi mimi naona watu wamelegea. Halafu zamani wajua tulikuwa tunafanya kazi mpaka haina haja uende gym wala ukimbie ufanye nini. Kwa sababu tulikuwa tunatwanga. Ukitwanga tayari hiyo ni gym ya kutosha. Siku hizi kumekuja mitambo mpaka saa ya twanga mahindi ikito mpaka siku hizi ya Pukusa mahindi yasage kipepeta ikiweka nini wishwa kando, we niambie utanenepa utakonda?
Kutwanga mahindi. Utanenepa.
Siku hizi hapa na pale watu wapanda pikipiki, watu wapanda boda boda, hawana time ya kutembea, angalau misuli ifanye kazi.
Naam. Aha.
Si tulikuwa tunalima.
Basi si kazi iwe ile ya kuwasugua waume basi.
Sisi tulikuwa tunalima. Ukiuliza babu zetu hakuna alekandwa. Alikuwa ajipaka mafuta ya mbono hivi, jua la saa 4 mpaka saa 5 ashatoka shamba, ashamaliza kila kitu, ajilaza kwa jua.
Naam. Hebu nimuulize Eve Luna, ushawailima wewe? Hata kama si kwa mapenzi, kikazi tu.
Sijalima. Sijalima.
Hujawahi shika jembe? Ai jameni, hata hujui jembe la kaje?
Mambo ya ninio.
Najua, najua.
Wajua.
Huyu huwezi, mimi saa hii siwezi mpeleka kwetu huyu. Si ati kwamba nikisema mimi, maanake huwa wanasema nyanya una wivu, nyanya hupendi cha mwenzio.
Kwa nini?
Mimi wanasema ukweli, maanake kuna leo na kesho Lofty.
Hivi huyu hivi huwezi mpatia ndugu yako amuoe?
Si ati naweza enda naye kwetu, kufanya mambo huku pepeta atajua, kuoga atajua, lakini nimweke mafiga yale matatu asonge sima hata ya kilo 2, hatosonga huyu.
Kwa nini?
Sikudanganyi, hakuzoea babu. Mimi nikikaa chini ya kibao hivi na nisonge ile sima, siwaona na ule mwiko tayari nishatengeneza mabega na mgongo, wanielewa?
Naam. Naam.
Mimi sijawahi kandwa na nikandiwe nini, kila kitu kiko sawa.
Haya, haya. Gloria, nataka turudi katika hili swali maanake nyanya ameweka misingi mingi sana, tutakuwa tunaingia mmoja baada ya mwingine.
Mwingine, ehe.
Mwanaume anafaa kufanyiwa nini msimu huu wa Valentine ahisi kupendwa pia yeye?
Sasa unajua hii Valentino vile najua ni siku ya wapendanao. Lakini sasa sisi wanawake tumekuwa na ubinafsi ikakuwa ni siku yetu sisi.
Ehe.
But hapo mwanzo ni siku ya wapendanao. Sasa kama Valentino hivi tunafaa kuna mwingine alikuwa anasema hufai kununua wallet. Hiyo wallet ulikuwa nayo au kuwa nayo? Mimi kama hapo kwa wallet ndio naweza kufanya ile kum appreciate mtu wako, unampeleka hata dinner, mpeleke hata ka lunch kidogo, mnunulie kitu kizuri.
Naam.
Maanake sisi tunataka sasa Monday ikifika, Jumatatu ikifika, mi nataka maua, nataka wine, nataka hizo vitu zote.
Na wewe utafanya nini
Na mimi saa hiyo sijafikiria kitu cha kufanyia
mume wako? Kwa hivyo mpaka upokee kwanza.
mme wangu ama boyfriend yangu. Hapana, nasema sasa hapo ndo tunaenda tunakuwa kidogo tunaanguka mtihani kama wanawake.
Naam.
Maanake nsikia wapenda nao, mpende pia yakupende, muoneshe mapenzi.
Aha.
Mapenzi inakuwa kila siku, lakini hiyo siku moja pia wewe mfanyie kitu out of the ordinary, zile umezoea, mnunulie chochote. Wachana wale alikuwa anasema sijui usinunue socks. Kama niko na hiyo 100, kama ni mtu ambaye ako na akili yake na anajua hiyo 100 bibi yangu amejitolea, ata appreciate, atasikia ni kama kweli umemfanya mwanaume.
Naam.
Mpikie, mfanyie vitu hiyo mkanda.
Lakini Gloria, nakuuliza wewe unatetea gaidi sahihi ama unatetea hawa Maslay Queen sahihi?
Anatetea gaidi. Slay Queen wamekuja sana, manake wanapenda kupewa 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 saa yote. Pia we peana ndio uonekane pia.
Gaidi pia apokee kidogo.
Gaidi pia apokee kidogo. Hii mambo ya ubinafsi tuache kidogo.
Ehe.
Gaidi apokee.
Nafikiri ni hoja nzuri sana pale kumalizia, lakini sema nasi mitandaoni twakuuliza, je, unahisi mwanaume pia yeye ahisi kupendwa msimu wa Valentino afanyiwe nini na mwanamke wake? Zungumza nasi @LoftyMatambo, @NTV Kenya, @MwakaFrida akiwa kule Eldoret anasema si mbio peke yake, wanakimbizana kimapenzi kule, yani hivi kabisa, nishike nikupende. Ukienda Eldoret ndio utajua mapenzi hayana mchezo. Tutarudi katika muda usio mrefu tusikie wana Eldoret wana mapenzi, wapenda nao, wana huba huba mahaba, wanasema nini. Salia papo hapo.
Showmax and Safaricom have partnered to bring you an amazing offer. Pay half price for double the entertainment only with Safaricom.
Super positive, yeah.
Get 50% off 2 months Showmax Mobile plus 1 GB data included for just 389 shillings to watch double your favorite entertainment. Watch great local and international series, blockbuster movies, amazing kids shows, and more.
Yeah? You might want to watch it.
Dial *544*20# and follow the link to subscribe or go to showmax.com/Safaricom.
Molfix, let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
When you manifest in the way that you ought to manifest, these things come looking for you. I want you to understand this because this is very, very important, because things are supposed to be taken very fast, not over a delayed period of time, very fast, being brought back into the right hands.
Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first-time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
This week on Churchill Show.
Misipangwingwi, kijana ni gwiji, utapangaje mura na kashilingi kwa wingi, mafeeling za nini? Mimi ni jangili kamili, nasanyama mdenge za matajiri wa mjini. Krr, samahan, chai fupi imejaza maziwa na majan, sikusuki mimi ni Trio Mio watagwan, kauni juu unajifanya bombo ajagan, abiria na wapanga kama kangwa kasaran. Wagwan my people, it's your boy Trio Mio. Catch me this Sunday hapo Churchill Show NTV, Watagwan 8 p.m. Watagwan, aight man.
For every 390,000 shillings that you spend as a deposit or installment, you get 12K cash back to spoil your loved one during this love month. Call us on 0790 300 300.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi.
Jamani, naona kwamba ngoma imezidi kuwa moto huko Nairobi, lakini sasa njooni hapa Eldoret. Sisi tumebarizi tu katika hii hoteli ya Eka Eldoret. Hapa niko na jopo langu, wagaidi wapo, Mali Safi pia yupo. Sijui kwanza nianze na Mali Safi Chemutai. Mami, wanaume wanasema kwamba Valentino sisi hatuwajali, tunapokea lakini hatuwapokezi. Unasemaje wewe, unaweza mnunulia mwanaume zawadi?
Kwangu mimi sioni shida. Yeah, sioni shida kabisa.
Uliyekaa naye ushamnunulia zawadi?
Yeah, ni chai.
Huoni shida kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi wanasema jamani, hatutoi zawadi.
Sisi huwa tunatoa, wengine wetu huwa tunatoa. Ni ile hakuna mtu ameiongelea. But kusema ukweli, mi siwezi ona shida kumsurprise my boyfriend.
Sasa basi, mpiga picha wangu jamani, wanaume wa Nairobi wanasema huyu Mali Safi anaongea hatumuoni. Mpiga picha uko wapi? Muonyeshe sura, watu wanataka kumuona. Lakini mpiga picha akiendelea kujiframe frame. Hebu tusikie sasa kutoka kwa huyu mwimbaji Kevo. Umeimba nyimbo za mahaba, za mapenzi, lakini je, unajihisi kwamba nyinyi kama wanaume hamtambuliki?
Sisi kama wanaume kweli hatutambuliki kwa hii mambo ya mapenzi, kwa maana kwangu mimi nikisikia Valentine najua ni gharama. So hiyo gharama ndo kidogo naekewa ndani kuwa mrefu, na hii ni kitu sikuanza kuimbiwa jana.
Naam.
Tangu Januari kama tarehe 20 naelezewa, baby unatakaje? Leo unataka ni amekuwa mzuri sana, hii mwezi moja amekuwa mzuri.
Amekuwa mzuri.
Amekuwa mzuri sana.
Alafu baada ya Valentine anakuwa mbaya.
Sasa itabidi amebadilika.
Ukisema amekuwa mzuri ni kwamba anafanya vitu kama gani ambazo hakuwa anafanya za kawaida?
Tunalala mapema na kidogo kidogo tena ukiangalia kipimo yangu ya chakula imeongezeka na vitu kama hiyo.
Kwa sababu anatarajia zawadi.
Natarajia mambo mengi zaidi. Hata maybe fifth born hivi ukiangalia. Hii Valentine.
Kabisa. Wewe. Haya Boaz, wanasemaje hapa kwenye hoteli?
Mimi nikiangalia as a hotelier nimepata a lots of inquiries, especially from ladies wanting to know whether there are packages for treating the man as opposed to what we are accustomed to.
Naam. Naam.
Unapata pengine most couples Wanaangalia the side of the man, what the man is going to do.
Kwa hivyo kuna wasichana ambao tayari wao wanauliza hawa wanaume wetu tuwafanyiaje?
Wapo wengi sana, which is a good move actually, because I believe love is to be shared.
Aha. Okay. Naam.
It should not be one way.
Haya. Acha tusikie sasa Kaila. Kalia.
Kalia. Hapa Eldoret, kama ni kueleza watazamaji, ni mahaba tu.
Naam.
Hata wasipochunga labda Frida usirudi kule Nairobi.
Ehe. Mi sirudi, hata Lofty mwambieni sirudi.
Lakini mambo hayo tuyafanye baada ya tarehe 12 Februari, kama gharama itakuwa ni kwa mtoto wa kiume. Manake sisi ile conference, ningependa kuhakikishia wanaume wote kwamba lile kongamano letu la kila
14th.
tarehe 14 hadi tarehe 16 mwaka huu bado upo, na watapata message ya kueleza mahala ambapo tutakutana.
Naam. Lakini sasa wewe mwenyewe ndio umesema kwamba Eldoret mapenzi yapo. Sasa main conference mnaenda kufanya nini?
Yani hiyo ni
Aya, tunatoka kidogo Eldoret kwa ghafla, maanake kuna hitilafu za kimitambo kupangapanga. Tunataka tuone wale magaidi wanaozungumza kama anavyosema Moraa. Kwa hivyo wanatengeneza kidogo ndo turudi kwao tena, lakini tukirudi hapa Nairobi kabla, maanake Victor amesema nataka kumjibu Gloria, Bikazo akasema huyu kienyeji naye analeta nini mapenzi, ni atoke kwa mume jamani, ende kwa mke.
Naam.
Lakini kwanza kabisa nataka nimlete Luna kwa mara nyingine. Hebu tupatie historia yako, tajiriba yako ya mapenzi. Wewe unasema huchezi chini, wewe ni matawi ya juu, kukufikia lazima tupande ngazi. Ile zawadi kubwa kabisa uliyopatiwa ukasema hapo umepata, ilikuwa gani na ni watu aina gani ambao huwa unatamani wakupe zawadi, Luna?
Kwanza kabisa najua kwa siku ya wapendanao kila mtu anatarajia kupatiwa maua. Siku ya kuzaliwa upatiwe maua, siku ya Valentine's upatiwe maua, ukifa pia unaletewa maua. Mimi kama mwanamke na najiamini, ukiniangalia mimi hivi venye nilivyo, unataka kunipatia maua, alafu kwani maua ni chakula nitakula? Si chakula maua.
Unasema hata maiti hupewa maua.
Pia akizikwa yaletewa maua pale na maua yatanyauka. Kwa hivyo mi ukikuja hapa kama Monday hiyo siku ya wapendanao, mtu asiniletee maua mimi. Kama wanipenda na ulijua utakuwa na mimi mpaka mwisho, nipatie pesa, nipatie hela, nikue nifanye biashara, ninunulie shamba, ni invest. Lakini hii mambo ya maua, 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 maua mpaka saa ngapi jamani?
Kila mwaka maua.
Maua kila mwaka nitaenda nitajinunulia maua ama nikapande huko shambani maua. Sitaki maua mimi.
So hela kiasi gani ambayo ndio utasema kweli hapo umependwa?
Mamilioni ya pesa basi.
Milioni. Ushaipokea zawadi kiasi gani? Maanake ni wito umetoa na kuna magaidi wanakutazama sasa hivi, labda wanataka wanakumezea mezea mate na kadhalika, ujumbe wameupata. Huko nyuma kulikuwaje? Ulishapokea zawadi kiasi gani ukasema yes, napendwa?
Ndio niseme hivyo, zawadi niliyopokea nilipatiwa pesa kiwango cha 1.5, nikaambiwa nifungue biashara.
Naam.
Na nikafungua biashara.
Na umpendaye bado mko pamoja huyo ama yalisha hadi sasa?
Kabisa tuko naye.
Kwa hivyo anavyokusikiza sasa hivi ajiandae na kitu kiasi gani hapo Jumatatu?
Afanye bidii.
Apitishe pale kwa mwaka
Apitishe. Apitishe.
apitishe.
Hii rangi ni ya thao.
Ala.
Mabilioni basi, si mamilioni sasa.
Haya, wacha nikuache hapo hapo kidogo. Nyata, naona mdomo wa kuwasha kweli kweli. Utawezana ukipewa?
Wajua Lofty, sijui kama watu wanaelewa historia ya Valentine.
Tupe.
Valentine katika hizo karne za 18th century ilikuwa unaandikia mtu kadi. Valentine ilikuwa ni kadi. Unaandikia mtu kadi unayempenda ama mtu ambaye ungetaka kumfanyia nini? Kumkatia, sina Kiswahili kumchombeza, kumtombeza.
Kumchombeza, kumtongoza.
Na hii kabla mama ya huyu kabla mama
Ni sawa na yule senti, yule
Tumia
oh.
Mtakatifu Valentino alivyoandika barua akiwa gerezani.
Naam. Oh, kumtongoza.
Kwa hivyo barua inaandikwa hivyo hivyo kama ilivyoandikwa na Saint Valentine.
Barua inaandikwa. Yes, kwa mfano mimi nimempenda dada yangu pale, naenda natafuta kadi kama success card ya shule unaandikiwa I wish you success class 8.
Naam.
Unamwandikia unamwambia I love you with thanks Lofty.
Sasa ukimwangalia Luna ni mtu wa class 8 yule, ana kiwango hicho.
Nakuja hapo, naja pale.
Waja pale.
Kwa hivyo hivyo ndivyo Valentino ilivyokuwa.
Naam.
Na Na hii ndiyo mada ambayo tutaenda kuzungumzia pale katika Men Conference, na sasa hivi tumeiongeza muda, itachukua wiki 2.
Naam.
Kwa sababu tunataka tujipende kwanza sisi kama wanaume.
Naam.
Bwana ya huyu ama boyfriend ya huyu, nataka tukitoka hapa anipe namba yake, tumuite mkutano maalum wa kuuliza hii ni aibu gani wanaume, ambalo linaanza kesho all the way hadi next month.
Mpenzi wake. Kongamano la wanaume.
So next month ndio tunaanza kurudi Nairobi. Ukiangalia ndege zimekuwa fully booked, zile zinatupeleka pale. Kwa hivyo nashindwa makadi tulitoka wapi kwa kadi hadi tukafika kwa 1.5 million. Do you know 1.5 million unaweza fanya nini?
Sijui.
Hiyo unaweza anza matatu business. Unaweza nunua matatu business. 1.5 million waweza jinunulia nguo za miaka yako yote ya uhai.
Hadi ufariki.
Nguo hadi ufariki. 1.5 unaweza nunua simu iPhone 13 Pro Max kama hizi karibu 20.
Hizo hiyo yako.
Yes, kama hii yangu. By the way, ni zawadi nimepewa na rafiki yangu.
Si mpenzi wako.
Na si mpenzi na si mwanamke, rafiki tu, maana haya ndiyo mambo tulizungumza pale kwenye conference.
Naam.
Lakini
Tuzawadiane wenyewe kwa
Tuzawadiane
wacha
wenyewe.
sisi kwa wenyewe kwa eneo.
nikukatize.
Oh yes.
Ngoja, wacha
Luna anataka kukujibu kidogo.
Naam.
nikukatize. Nikuulize, umesema utanunua nguo za miaka yako yote, si ndio?
Naam, naam.
Alafu hizo nguo zitakusaidia na nini?
Tufurahi kukaa vizuri.
Alafu ukikufa mimi nitabaki na nini?
Wewe utabaki na maua.
Nauliza, nitabaki na nani?
Utazindikizwa na maua.
Hakuna maua, kwani ni nini? Nitakula.
Wala ala.
Niko na kitu ya kusema, niko na jambo moja ya kukosoa huyu ndugu yangu hapa.
Naam.
Mm.
Uko na kitu inaitwa fikra, fikra ndogo hivi, mentality yako inatoshana hivi.
Mm.
Anaongea vile mfuko yake inafika kama mwanaume.
Mm.
Mfuko wako kama inatosha shilingi 10, tafadhali tafuta mwenzako mkule miwa, mkitembea mkipiga story.
Mm. Mm.
Gaidi mwenzake.
Ndio akitafute gaidi mwenzake. Maana unaona kama sasa hivi hii ni kitu moja magaidi wanapenda kusema oh, huyu sijui ni gold digger, huyu nini.
Wakule miwa.
Tafuta huyo mchanga diga wako, mutembee naye kwa jua, mchomo anajua.
Mm.
Sasa zile unasema ni gold digger, wewe mwenyewe ameleta hii zawadi.
Mm.
Maana yake anataka tako kubwa.
Mm.
Mbona usiambiwe wewe pia ni whatever digger?
Mm.
Kila mtu apambane kwa lane yake, kwa traffic jam yake.
Naam.
Usianze kusema upewe namba sijui men conference.
Mm. Lofty.
Kweli?
Na kwa
Hii mentality ya kukua stingy kabisa.
Mm. Mm.
Unaanza kufikiria matatu.
Sasa Gloria umesema unakuja hapa kutetea magaidi.
Unafikiria matatu kazi gani sasa?
Sasa unamuita stingy.
Lakini saa hizi kuna vile ameongea mbaya.
Ako na karatasi la kuchangisha, pia changishane.
Nilikuwa nataka kwanza nimpatie dada yangu. Mimi amenifurahisha na huenda ikawa yuweza badilisha fikra na tusaidie ndugu yake.
Naam, naam.
Hii ni zawadi na ningependa aweze kufungua zawadi hii ili tujue kuna nini, na mtapata nilichompa ni kitu kitamsaidia kwa maisha yake ya sasa hivi kuliko alichopewa.
Hebu mpe kuliko alichopewa na mpenzi wake.
1.5 million is nothing.
Nini?
Hebu fungua tuone.
Fungua tujue ni nini iko hapo.
Maanake tunataka kujua kama una mpango gani na Luna, na si ajabu mpenzi wake anatazama.
Wacha pata kufungua.
Hebu fungua tuone.
Just open. Beautiful gift.
Hata vinamwagika ama ni
Lakini jamani,
Hiyo tena meremeta,
Naam.
Hiyo ni mtura.
ina meremeta.
hii nini umenifungia na hizi sijui
Mtura, mtura Luna.
Uchukua hilo chapati.
chapati jamani, chapati.
Hebu zoom in tuangalie, mpiga picha tuangalie kuna nini pale.
Chapati.
Chapati.
Hebu peleka kamera ndani kabisa tuone.
What a gift.
Alafu nikila itanisaidia nani?
Kamera hebu tupe tuone kuna nini pale.
Alafu nikila itanisaidia nani?
Hiyo sasa utamea kwa neno. Utafurahia neno.
Alafu chapati imewekwa huku kifuani.
Naam.
Na nitakula jasho yako.
Chapati imewekwa kwa jasho.
Amna, ndio jasho ya wanaume ndio hiyo.
Jasho.
Nyata,
Lofty, nataka niseme
Naam.
hebu acha kazi wa kujibu kabla ya kwenda pumzikoni, maana
hivi manake
Naam.
sijui kwa nini umeleta ile zawadi.
nataka niiweke wazi kama vile alivyosema miaka ya 80 maana Valentine, lakini umeisema ndivyo sivyo.
Mm. Mm.
Miaka hiyo alikuwa ni kijana mmoja aliyefiliwa na mamake, na mamake alikuwa anaitwa Valentine, kama ushasoma hiyo story.
Mm. Mm.
Sasa siku ya tarehe 14 alikuwa anaweka maua kwa kaburi la mamake kuonyesha upendo.
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Na ndio maana hii siku ya Valentine inamaanisha ni nini? Tunapewa nafasi ya kuungana na wale tuliokosana nao, turudishe upendo. Kwa sababu kwa upendo wa wewe na mumeo ni wa kila siku.
Kwa hivyo si gari. Kweli.
Hauna upendo wa mwezi wala upendo wa tarehe.
Mm.
Zawadi kwa mume wangu, zawadi kwa mkewe ni ya kila siku.
Mm.
Hakuna upendo wa tarehe ama wa mwezi kwa ndoa.
Unasikia? Lakini yule alikuwa anaenda pale kwa kaburi la mamake kumwekea maua. Kwa hivyo kama una mtu uleko sana naye, ni kazini, ni katika jamii, muonyeshe ule upendo, si kuleta maua kwa mtu unayempenda tayari.
Lakini Kadzo, naam. Kadzo,
Kwa hivyo ingine ni kierere yetu tu.
mi namuunga mkono Nyata.
Hii ni yenu tu, ni yenu.
Angalia jamani, huwezi kupatia mtu milioni 1.5 na hujamuoa.
Lakini mbona uonyeshe unajifanya una Ngoja
Mpenzi tu.
Na uko na familia, mama yako anateseka, anaishi kwa nyumba mbaya.
nikwambie.
Nani amesema
Unatoa vipi?
Lofty ngoja, Lofty ngoja.
anateseka?
Nimesema unafuata mtaratara yako. Si kuna mwanamke ushapatia 5,000?
Mimi.
Kwa sababu hapo ndo unaweza. Weka kwa leni yako hapo. Huyu wa 1.5 hiyo pengine ni petty cash kwake.
Ona Lofty tuyaseme hivi.
Ngoje tuchukue pumziko kidogo, tunarudi. Kwa hivyo unasema milioni yangu ni 5,000 Gloria.
Haya, lakini babu wewe si
Sumbua watu.
Unajaribu kuambia nini watazamaji wangu Gloria?
umeitika. Ngoja nikwambie babu.
Naambia watazamaji kama hiyo 10,000 ndio unaona vile umetolea 10,000 imekuasha ukapeana hiyo 1.5 ndio mwenzako
Sikia nani?
Haya, wacha
anaweza pia.
Lakini ameitika mwenyewe akasema eh.
tupumzike kidogo. Tukirudi jamani tutaendelea na pia Eldoret Kichuna, pacha wangu yuko kule, wanakimbizana na mapenzi huko Eldoret, tusiende mbali.
Subscribe to Classic Bouquet on aerial decoder for 899 shillings or Smart Bouquet on satellite for only 999 shillings, or you can watch on the Star Times On app. Star Times, home of the Africa Cup of Nations 2021.
Huyu ni Devi na Devi ako na kuku. Kuku ya Devi hutaga mayai, alafu anaziuza. Na huyu ni Sara. Sara anachukua 0% loan from Zenka, alafu anabuy kuku ingine. After 61 days, Sarah has to pay back the loan. Lakini juu loan ya 0%, analipa only what she borrowed. Na hata kama alirudisha hiyo kuku, ana end up na twice as much money for the eggs as Devi. Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and global party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply.
They say February is a month of love. And at Nation FM, we believe it's not about how much you love, but how much love we put into action. Have a message for that special someone? Send a voice note to 0701 963 000. That's 0701 963 000 and share your message of love on Nation FM, where good music lives, where good love lives.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Ni vijana wanne walikuwa na pikipiki, ndio wametupa hii kitu, lakini wametoroka.
Mkutano wa kisiasa Ugenya wa vurugwa na vitoza machozi. Polisi wasema waliorusha ni vijana waliokuwa kwenye pikipiki.
Sisi tulishinda mzee wa kitendawili 2017 bila Weta na bila Musalia. Huyo mtu ya kitendawili atapata hata nusu ya kura ya dunia hii?
Yaani wewe deputy president mzima unakaa kwa jukwaa kubishana na Sabina Chege.
Eneo la magharibi sasa ni kipusa muhimu kwa wanasiasa. Leo brigedi ya Baba ilikuwa Busia na ile ya Ruto ilikuwa Kakamega.
Miguu haikunjiki, mikono haikunjiki.
Zaidi ya wakazi 500 kijiji cha Mpirani kaunti ya Kilifi wamelemazwa na ugonjwa usiojulikana. Wenyeji wataka utafiti ufanywe ili tiba ipatikane. Na wapenzi wa soka wajitokeza kwa wingi kumzika shabiki sugu wa Harambee Stars na AFC Leopards Isaac Juma nyumbani Kakamega.
I'm growing up, I'm growing into every moment.
Thanks, Mom.
So if I
Nurture.
To the moment with Minute Maid Delight. Now available in tropical, orange, mango and apple flavors.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi.
Mezama ndani ya bahari.
Lako siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma.
Ehe, siwezi songa mbele. Nakwambia mtazamaji, hapa Eldoret ni ngoma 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 tu za mapenzi.
Hezi haya mapenzi hayafai kama wanipenda.
Lakini tunauliza hili swali, je, Valentino ina maana gani haswa kwa wana Eldoret na wanaume wa huku? Kevin, ushaanza tayari kuniimbia nyimbo za mahaba, umesema huwezi songa mbele, kusonga mbele wewe ni huwezi songa nyuma, unasonga mbele.
Yes. Mbele.
Valentine inamaanisha nini? Na kwanza ni zawadi gani kubwa ambayo ushaipata?
Yes, Valentine kwangu inamaanisha tu wakati ambao tunaweza kuwa na muda wa kipekee ya kuweza kupendana na kuonyeshana mapenzi kwangu mimi.
Naam.
Na ile zawadi mimi nishawaipata kwa Valentine ni mfuko mmoja wa mkombero. Unajua mkombero? Gunia tu ya mkombero moja. Hiyo ndo nimepata.
Alikuwa anataka nini ndio maana akakuletea mkombero?
Mkombero naambiwa ni aphrodisiac kwa kimombo.
Ehe. Mali safi. Ehe, ulipata zawadi gani?
Honestly speaking, I think zawadi nishaipata ni a piece of land, a plot.
Ulipatiwa ploti siku ya Valentine.
Yes, baby. Yes.
Na hii Valentino hii ya Jumatatu unatarajia kupatiwa nini? Sasa ushapewa ploti. Unatarajia nini?
Sijui ana mpango gani kwangu, lakini natarajia mazuri na nimempangia pia mazuri kwangu.
Naam. Kama gani?
I need to appreciate him at least.
Ehe. Ah, jamani kuna kelele hapa lakini natumai kwamba mtazamaji unatusikia. Hebu mpatie Kalia.
Naam.
Ehe. Zawadi gani kubwa kabisa wewe ambao ulipokea Valentine's mpaka ukasema da, mimi napendwa?
Kuna wakati kweli niletewa vichupi na vesti.
Ehe.
Labda hiyo ndio zawadi kubwa nimewahi kupata. Maanake kawaida watu tupokei zawadi sisi.
Ehe. Na ni kwamba wanawake hawataki kupeana, wako na ugumu ama shida iko wapi?
So nadhani katika vitu vingi tu, kwa sasa huwa ni mtoto wa kiume wamelaliwa. Na pia katika mahaba mara nyingi inatarajiwa tu kwamba labda ni mwanaume ndiye atakayetoa. So
Umesema chupi na vesti haikukutosha, wataka zawadi gani Jumatatu?
mbona watarajie gari kutoka kwetu? Mbona watarajie ploti alafu ikifika kwetu vichupi, labda wallet.
Ehe. Wallet, socks.
Mtu anakuletea wallet ambayo haina fedha. Unajua mtu anakuletea wallet akuletee ina hela ndani kidogo, inaweza ikaleta raha, lakini wallet iko empty.
No. Ehe.
Haiwezi.
I make. Kevin, unatarajia nini?
Yes. Mimi kwa kweli natarajia kama ni mengi sana, pengine nikapelekwe kwa mkahawa, sima hivi kidogo, maybe kwa choma.
Ehe. Ah, lakini sima si unapikiwa nyumbani?
Lakini sasa hii ya kununuliwa kule nje vibandani, nafikiria tu at least for a change. So I'm expecting siku moja hapa a one day out.
Naam.
If kama ndugu yangu Kali hatutaenda naye men's conference hiyo.
Kama hamtaenda men's conference.
Kama hatutaenda men's conference.
Haya, Mali Safi amesema kwamba yeye alipatiwa ploti, lakini sijui mama umejipangaje hii Jumatatu? Wewe ulipewa ploti utampa nini?
Mipango tayari na hata hivyo I think it's a surprise so I can't disclose.
Kwa sababu anatazama taarifa.
Naamini.
Ah, huyu Mali Safi anacheza chini bana. Anyway, wacha tufanye hivi kwa sababu nimeambiwa tuko na muda kidogo kabisa. Umesema unataka kupelekwa out eh?
Yes.
Ehe, sasa mimi niko na zawadi. Hata kama zimenyauka ndio hizi hizi mtazamaji. Najua Lofty ako na kiwaru, napatia Kevin zawadi. Sidhani kama nitaweza kufika huko mwisho. Kwa hivyo, aha, Haya, patilisha hapo mbele, wote wapatie zawadi yangu, ndio hii nawapatia ua la Valentine's.
Yes.
Na tukimalizia kabisa kutoka upande wetu wa Eldoret katika hoteli hii ya Eka Eldoret, Kevin, tuimbe tu kidogo tu.
Yes. Kidogo. Tazama, nimezama ndani ya bahari ya penzi lako, siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma, sielewi.
Sote tu. Ndani ya bahari siwezi kurudi nyuma. Na basi mtazamaji, hapa wanasema hawawezi songa nyuma kabisa, kwani milele watasonga mbele na maswala ya mahaba.
Haya mapenzi ya fujo hayafai. Oh yeah.
Hata hapa tulipo tu kuna mlima wa mahaba mahali pale ambapo nimeonyeshwa na mimi tarehe 14 bila shaka nitajiza titi tu nifike katika ule mlima wa mahaba ili nione nimewekewa zawadi gani. Lakini kutoka kwetu hapa katika hoteli ya Eka Eldoret hatuna la ziada, tunarudi studioni. Sisi tunawapa mapenzi wanagumzo. Kazi kwako Lofty.
Mimi nashangaa watu wakisema eti tunapendana, kumbe tunazozana. Frida umekwenda Eldoret. Nasikia kule Eldoret wa baba wameuza ngano, wamelipwa, umeamua kunitoroka, unapeana maua hewala kama alivyosema Rais Uhuru Kenyatta. Na mturudi hapa studioni. Asante Frida jameni na watu wako huko, mmetuimbia mkatufurahisha. Naam. Tumesikia kule watu wamepokea hadi ardhi, wengine wanapanga mambo kushtukizia katika mapenzi. Gloria, kile kikubwa ambacho najua umetamba sana mitandaoni Gloria, watu wakaona aliyekuwa mmeo, aliyekuwa baba watoto wako na kadhalika, sijui kama ni huyo ama kuna mwingine ambaye umemfanyia haya mambo. Maana tukienda pumzikoni nimekuuliza ukasema Lofty utanifanya nilie. Nataka ulie sasa, utuambie umepeana kikubwa kipi katika mapenzi.
Oh, mapenzi. Mimi ni mtu nikipenda nimependa. So mimi ni wale wanawake, lakini si sahi. Guide yangu najua naona, lakini si sahi boss.
Umebadilika?
Nilibadilika hata sina. Unajua wanawake Kenya hatunanga pesa. Hata nilikuwa na milioni 2 saizi sina. Kuna wakati, excuse me. Kuna wakati ningekuwa na hizo pesa zote naletea mume wangu kwa meza. Sasa yeye ndiye anatupanga. Yeye ndiye apange. Ninafanya kila kitu. Nikisikia amekwama mahali nakimbia nafanya naleta. Nampatia zote. Hizo zote nilikuwa nafanya kama mwanamke. Maanake kuna mapenzi hapo ndani yake. Ile tu kukua, saa zile hutaki mtu wako akue ateseke, akuwe na aibu pale nje.
Ateseke. Naam.
Sasa unajaribu kuficha uchi wenyu
Kwa hivyo kile kikubwa kabisa umefanya, si wacha kutumia pamoja kama zawadi na ikakuuma baadaye.
kama zawadi. Kuna ni aibu kidogo, lakini kuna wakati mtu wako kama mimi vile anasema alipewa ya kwanza biashara, nilienda nikauza shamba yangu nikampea afanye biashara, lakini hiyo biashara sikuwahi iona.
Iseme tu. Ilikufa ama pesa ilitumia visivyo?
Haikufanywa hiyo biashara, hata haikuanza.
Venye huku jua.
Jameni, ilikuwa kima cha shilingi ngapi ile ardhi uliyouza?
Ilikuwa ardhi ya hiyo wakati ilikuwa inaenda 700,000.
700,000. Ilikuuma, ulidai ama mlipelekana mbio?
Ikuniuma saa hiyo, lakini baadaye nikimuuliza, unajua wanaume nyinyi mnakuwaga wakali.
Naam.
Sasa ukimuuliza anakuwa mkali, anakuwa yani, but sasa ilikuja kuniuma baadaye, maanake nikasema hii ningewachia watoto wangu ama nifanye kitu fulani, wajua.
Naam.
Yeah, lakini si imepita. So
Labda hiyo ndio imekufanya mpaka unasema si sahihi, sahihi umebadilika.
saa hizi ni chungu tu kama mwanamke, mwanaume tu anichunge. Anichunge tu, awache kunisumbua.
Kwa hivyo kama ni kupeana zawadi pia wewe ni haya maua na wallet.
Tusisumbuane.
Nyata, we uko tayari kuchunga akina Gloria ama pia wewe ushapatiwa kitu ukajua umemkomoa mwanamke?
Roho inataka.
Wewe unakaa unachungwa wewe.
No.
Anachungwa huyu.
Wewe ni kama unachungwa.
Mimi nachungana, lakini roho inataka sana tufanye
Anachungwa.
Inataka uchungwe lakini hakuna kukuchunga.
hivyo. Nichungane mimi, nipate kumchunga nami yule ambaye kwamba tunapendana naye. Lakini Lofty, shida ya wanadada wetu saa zingine ni hata tukiwanunulia zawadi Lofty hawatosheki kwanza.
Hawa ni wagumu ama hawana?
Pili,
Hatuna.
wanazo. Huyu Gloria vile ako hapa anaweza kuambia kwa bank account yake kuna pahali amejifinyia savings zenye mzee hajui.
Naam.
Na unajua hawa wakitununulia zawadi, mtu anakununulia belt.
Naam.
Mkikosana 5 years from now, anakukumbusha wewe kwenda, hata ukumbuki mimi ndo nilikununulia mshipi.
Anakudai hiyo belt.
5 years from now.
Si hayo tu, Bwana Lofty.
Nimekufanya jinsi ulivyo, kumbe alikununulia tu hilo koti la blue ambalo umevaa.
Hili ni langu hili. Mimi Lofty nilienda siku moja hapa town tarehe 13 Februari mwaka ule.
Naam.
Nikaingia jumba moja la kuuza chupi.
Naam.
Wanawake walikuwa wamejazana mule.
Chupi za kiume.
Za kiume zile.
Naam.
Zaitwa boxer zile.
Wakinunua chupi.
Naam.
Unajua kuna boxer aina mbili.
Naam.
Kuna ile ya kuvaa kwa mwanaume na kuna pikipiki. Laiti ingalikuwa ile pikipiki.
Hebu shikilia hapo hapo Nyata.
Wanipata?
Shikilia hapo hapo.
Naam.
Wacha turudi kwa dada yetu Luna. Luna, wewe ushapokea shilingi milioni 1.5 kama zawadi kubwa kuanzisha biashara. Wewe ushapeana zawadi kiasi gani? Maana mapenzi ni kurambana, nrambe nkurambe.
Nilimnunulia gari.
Ulishanunua gari? Gari ya kima kipi?
Unasikia?
Ya thamani gani?
1.8. Ni Mercedes. Nilimnunulia 1.8.
Huyo huyo ama mwingine?
Huyo huyo.
Nisaidie chapati yangu.
Wacha Nyata achukue chapati yake maana naona hamwendani huyu Nyata.
Tafadhali.
Tena uko na mtu unanunulia viatu.
Ndio nimemwambia aende na mtaratara yake. Apeane 200 yake.
Acha ikue.
Hebu ngojeni kidogo. Luna, unatupanga hapa tu kutubabaisha kwa sababu umesema wewe ni rangi ya thao ama vitu vya halisia hivi.
Siwapangi. Siwapangi, mimi ni baby girl.
Wewe ni baby girl.
Mimi ni kienyeji, wacha nikae.
Kwani unafanya kazi gani Luna ndio upate pesa kama hizo za kununulia mwanaume zawadi ya
Kama mwanaume amenipatia pesa nifungue biashara ya kuuza viatu, wanaume si wale wa ku bargain bargain, wajua.
Naam.
Utakuja nimekuletea viatu vya yani vinapendeza, wajua. So utakuja tu utachukua viatu. Kwani mbona nisisave nimnunulie pia yeye ile gari? Manake pia namu-appreciate.
Shida Lofty ni
Manake nimeona pale katika video yako Luna umepiga mbele ya viatu.
Kweli?
Ni duka lako lile.
Yeah, hapa Kimathi House.
Kwa hivyo kumaanisha wewe unaweza kudeti mtu asiye na hela za kiwango hicho kweli?
Hapana, siwezi.
Huwezi. Kwa hivyo unadeti kiwango gani kwenda juu Luna?
Mtu mwenye anaweza ni sijui hata niseme nini.
Kwa hivyo kwa ufupi Luna, wewe huangalii mapenzi, unaangalia pesa.
Lakini siangalii pesa, lakini najua kama tumependana mbona tusisaidiane sisi sote?
Eza kuwa kiwango changu ni 50,000 na kusaidia na hicho ndo kiwango changu, mbona usinipende?
Atafute rika yake.
Gloria anasema nitafute rika yangu.
Hapana, tafuta mwenye tafuta mwenye anataka hiyo 50,000.
Mwenye tafuta.
Kazo, kabla kuja kumaliza.
Lakini nimemuelewa kwa sababu Luna, nimemuelewa kwa sababu gani? Kama anavyosema ni ukweli, mume alirusha mkono na yeye akarudisha mkono.
Naam.
Sasa Lofty, wewe kwa kuwa kiwango chako ni cha 5,000 kuja chini, nani
Na nikasema wewe usiende nami. Bikazo, Bikazo usiniharibie soko Bikazo.
Tembea na yeye.
Kazo. Kazo niache. Naam,
Alafu huyu waitwa nani wewe babu?
Nyata Victor.
waitwa Victor Mamosombo Toti.
Victor. Ehe, Victor yeye kiwango chake ni cha 500, 200.
Kasema nani?
Unaona?
Yeye mwenyewe.
Sasa na yeye atapata huyo huyo wa 500 na 200.
Wakulemiwa waende.
Labda afanywe kibenteni. Mambo mangapi? Mawili. Naye akifanywa kibenteni huyu babu awe kazi yaijua.
Kazi gani?
Si hivi hivi tu.
Mzee
Uandishi.
Umenielewa?
Abdalla awe na nguvu.
Umenielewa?
Naam.
Sasa haya ni mapenzi ambayo yanaenda ili kama vile ulivyoanza kusema tone kwa tone kurambishana ukwaje. Mimi sijasema ati huyu awe nani na yule awe nani.
Naam.
Riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sheria na kanuni mnajiwekea nyinyi wawili. Kwa sababu kama mimi wangu kuanzia tangu mwanzo hajui kinyozi na mnyoa mwenyewe.
Naam. Haya, shikilia hapo hapo Kazo.
Unasikia?
Kidogo tu Kazo. Swali ambalo tumekuuliza mitandaoni mtazamaji, japo mtandao wangu sijui kwa nini unakatakata. Je, wahisi ili mwanaume ajisikie anapendwa apewe nini na wanawake msimu huu? Pengine kauli yako ya mwisho kabisa, sekunde 10 Gloria, tukimalizia.
Mi nasema tu uendelee kumpenda mume wako, mpatie treatment mzuri, alafu unampatia tu kulingana na kiwango, vile tunaongea juu ya kiwango.
Naam.
Usijiue, lakini pia wanaume tujue pia ni watoto wa watu, wako na feelings na emotions, wanafaa kuoneshwa pia appreciation.
Maana sisi hatuna feeling. Sawa tu. Nyata?
Mimi wazo langu ni kwa wanaume wote ambao watafika kwenye kongamano lile kubwa la Men Conference ambao watabaki nyumbani. Kwa sababu mtakuwa mmeenda kinyume cha kanuni zetu za Men Conference, hakikisha kwamba unayebaki na yeye ambaye ni mpenzi wako amekufanyia ile mkando maalum, mkando kama ule tulioutazama pale, miguu nini, nyoosha mifupa inyooke vyema.
Aweze kukununulia zawadi ya maana. Zawadi ya maana ni kama nini?
Ni nini?
Zawadi ya maana ni Prado and above.
Asante.
Wewe mwenyewe huwezi nunuliana na unasema ununuliwe Prado.
Hapo hapo Bikazo, naomba uzungumze kwa kumjibu Luna na wale wote wasichana ambao wanaangalia wanatamani kuwa kama Luna. Tukimalizia, funga kazi.
Usitamani kama kuwa kama Luna, usiigize ndovu kunya ukapelekwa operation. Kila mmoja aende na pesi yake. Fikiri sana na manake wewe una biashara ulipewa. Mimi siwezi sema nitakuwa kama wewe. Nikianza kusema nitakuwa kama wewe nabeba roho ya wivu.
Naam.
Wasichana wote mnaonitazama, si lazima upelekwe Valentine, hata wewe mwenyewe Valentine tosha. Jipende, Mwenyezi Mungu amekupa uhai na uzima, jipende. Lakini wewe pia bibi yako ana tabu ndugu yangu, manake naona
Shida.
Huyu ataachwa huyu.
Shida.
si ati kwamba ataachwa, lakini apunguze ugumu kidogo.
Aliyekwambia ni mgumu ni nani?
Unajua hata vile anavyosema,
Si tumesema kila mtu saizi yake.
unajua Lofty, kati ya wewe na huyu nikakulegezea Lofty utanifungulia pochi, lakini nikamlegezea huyu aninyonga.
Ni ngumu, ni ngumu,
Kwa
Atakufungulia
ni ngumu.
atakunyonga?
mdomo.
Yani hata nyinyi wanaume pia mnastahili kupendwa,
Atakunyonga kwa nini?
Oya.
mnastahili kupakatwa, mnastahili kulegezeshewa.
Mwatupakata nyie.
Lakini pia na we mwanamume kubali kulegezeshewa na ukubali kulegeza.
Legeza. Ndio hiyo. Kulegeza.
Mwanaume gani asiyependa kulegezeshewa?
Unasikia?
Sasa kuna wale kama hawa anataka kulegezeshewa lakini yeye alegezi mkono birika. Hataki kulegeza.
Vitu ni lazima.
Nyata anapanga kesho, hawezi toa vitu zawadi za juu kwa
Nani amekwambia kesho utakuwa hai?
Lofty,
oa kwanza ndo toe zawadi, achana na
Niko.
Ona Lofty,
hawa wengine wa Nyata, oa kwanza ndo toe zawadi.
Mimi tuko na wewe. Tuko na wewe. Mimi kakangu ni wanaume hoya.
Lofty.
Asante.
Hoya, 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 hoya.
Oya, asante.
Asante.
Lofty huyu.
Na mtazamaji, shukran sana. Naomba tumalize kipindi.
Hey.
Kadzo Ndundi, mshauri wetu wa ndoa, Gloria pamoja na Evelyn Wairimu Luna na Victor Nyata wachangiaji, Frida Mwaka Eldoret na watu wake. Mimi naitwa Lofty Matambo. Tukutane saa 1 kamili kwenye taarifa kuntu za NTV jioni. Wendapi?